Nashukuru sana sana kwa fursa hii ya mafunzo ya siku 6 kuanzia tarehe 13 mpaka leo tunapohitimisha tarehe 18. Nashukuru sana kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini kipekee kabisa mradi wa UNESCO O3+ ambao unaendeshwa ndani ya chuo chetu cha Dodoma, ambao umetusaidia sisi vijana takribani 40 kutoka ndaki mbalimbali wameshiriki hapa na tumehitimu vyema na tumejengewa uwezo kweli kweli katika maeneo mengi ya elimu ya afya ya uzazi, lakini namna ya kuweza kusolve matatizo mbalimbali ya kwetu wenyewe kama peers, lakini na kwa wenzetu. Kiukweli maeneo ya kubalance muda, maeneo ya kutenga bajeti za fedha na matumizi mbalimbali, lakini maeneo yote ya kuzungumza na wenzetu katika maeneo ya masomo na hata tunapokuwa katika mabweni tunakokaa, na tunaahidi kipekee kwamba tunaenda kutumia elimu hii kufikisha kwa wenzetu wote ambao tumekuwepo tukiwawakilisha kwa siku zote tulipokuwepo ndani ya mafunzo, na tunaamini kwa elimu hii tuliyopewa tutaitumia vyema kabisa, itakwenda kubadilisha si tu matokeo, lakini hata namna tunavyoenenda ndani ya chuo, lakini ufaulu unaenda kuongezeka kwa maana elimu hii imetubadilisha tofauti na mwanzo. Tumeelewa kwamba kumbe changamoto zile zinazotokea ndani ya eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma tunaweza kuzikabili sisi wenyewe kwa kushirikiana na wanafunzi, lakini na wadau mbalimbali walioko ndani ya eneo letu.
Napenda kushukuru management ya chuo kwa kuwepo kwa kutufanya sisi tuwepo tena katika hii semina au haya mafunzo ambayo yalikuwa yanafanyika yanatolewa na UNESCO. Pia napenda kushukuru pia jumuiya nzima ya UNESCO kwa kutupa nafasi hii sisi kama wanafunzi kushiriki katika huu mradi wa O3+.
Baada ya kuhitimu mafunzo haya ya siku 6, tutegemee nini baada ya wewe kurudi sasa kwenye jamii ya wanachuo Kikuu cha Dodoma?
Kwanza kabisa katika siku hizi 6 tumejifunza vitu vingi sana ambavyo vimetuwezesha mimi kama binti, mimi kama msichana kuweza kuwa presenter mkubwa kwa wanafunzi wenzangu huko ninapotokea ndaki ya elimu katika mambo mbalimbali yanayogusa maisha ya wanachuo hususan wasichana, vile vile kwa wavulana.
Mmejifunza mada nyingi sana tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya mwisho ambayo mnamaliza. Unahisi ni mada zipi ambazo wewe umejifunza na umeelewa zaidi, na ni kwa namna gani unaenda kutumia zile mada kubadilisha ile mitazamo ya wanafunzi ambao wako kwenye mitazamo hasi na kuwarudisha kwenye mitazamo chanya?
Asante. Tumejifunza vitu vingi ikiwemo ambacho nimeona kinatokea mara nyingi sana ni tumejifunza habari ya gender violence, pia ni manage resource, pia tumejifunza masuala ya mahusiano ambayo ndio swala zito ambalo linawafanya vijana wengi katika vyuo vyetu wana engage katika hivyo vitu na vinawaletea negative impact ambazo zinaweza zikawafanya baadaye wanapata impact kubwa sana ambazo zinaleta negative impact katika masomo yao.
Ni changamoto zipi ambazo wanafunzi wao wanapitia?
Changamoto ambazo wanapitia ni nyingi, hasa za mahusiano, za kielimu, changamoto za elimu ambazo zinawapelekea wao kufanya vibaya katika masomo kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanawakuta, kwa mfano mahusiano, jinsi ya kujitambua wenyewe binafsi hususan wasichana. Wito wangu ni kwamba waendelee kuita vijana katika mafunzo kama haya mara nyingi wawezavyo, ili kutuwezesha kujitambua zaidi, kutupa mafunzo ambayo yatatusaidia sisi kupanua wigo wetu wa kufikiri na kuwasaidia wengine ambao wanapitia changamoto mbalimbali wakiwapo chuoni.